Taarifa yetu ya habari kutoka hapa Azam News, na tunaelezwa kwamba watu wanane wamelazwa katika kambi maalum ya wagonjwa wa kipindupindu katika kituo cha afya Igoma jijini Mwanza baada ya ugonjwa huo kulipuka upya mwanzoni mwa juma hili, na serikali imeshapiga marufuku biashara za vyakula na matunda ili kudhibiti kusambaa kwa ugonjwa huo. Innocent Alois na maelezo zaidi.
Siku chache zilizopita katika maadhimisho ya siku ya uhuru, wakazi wa jiji la Mwanza walifanya usafi wa jumla katika mazingira yao ikiwa ni sehemu ya kupinga ugonjwa wa kipindupindu kama ilivyoagizwa na Rais John Magufuli.
Nimefurahishwa sana na zoezi hili la kufanya usafi, kwani mazingira yetu ya hapa stendi yalikuwa machafu sana.
Ni takribani siku 15 zimepita tangu zoezi hilo lifanyike, lakini bado wananchi wanaendelea kushambuliwa na kipindupindu, ambapo mkurugenzi wa jiji la Mwanza Adam Mgoyi anabainisha hali ya ugonjwa huo.
Tumekuwa na wagonjwa jumla 58, lakini mpaka sasa ambao wako katika kituo chetu cha afya cha Igoma ambapo tulianzisha kambi kwa ajili ya kuwahifadhi wagonjwa na kuwahudumia, tuna wagonjwa 6 ambao tunao. Leo hii asubuhi wameongezeka wagonjwa wawili.
Ili kudhibiti ugonjwa huo, halmashauri ya jiji la Mwanza licha ya kuhamasisha wananchi kuchukua tahadhari kwa kujenga vyoo na kuzingatia kanuni za usafi wa mazingira, inapiga marufuku biashara za vyakula na matunda.
Wale wote ambao wanauza vyakula mitaani, ambao maeneo ambayo sio rasmi, wanauza vitu vyote ambavyo vinasababisha wananchi waweze kuendelea kula na kupata ugonjwa huu katika maeneo ambayo sio salama na sio safi, kwamba waache, na wale ambao watakaokaidi hatua kali za kisheria zitachukuliwa dhidi yao.
Lakini je, wafanyabiashara wa matunda na vyakula wanapokeaje agizo hilo?
Linaniuma mno kwa sababu najua nikitoka hapa sina pa kufanyia kazi na sina chakula na siwezi kutunza familia yangu tena.
Sisi familia zetu ndio tunaziegemezea kutafuta uchumi hapa. Sema ni kuwezesha mazingira yetu yakae safi.
Tangu kulipuka kwa ugonjwa wa kipindupindu miezi miwili iliyopita, takribani watu 58 wameugua ugonjwa huo wilayani Nyamagana, huku idadi kubwa ya wagonjwa wakidaiwa kutoka nje ya jiji la Mwanza. Innocent Alois, Azam News.